Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila awataka wasimamizi wa miradi kuongeza uwajibikaji kwenye maeneo yao ili kupunguza ucheleweshaji wa miradi hiyo. Na katika michezo, ligi ya taifa ya mpira wa wavu unaoendelea jijini Dar es Salaam yatarajiwa kutoa wachezaji watakaounda timu za taifa za wanaume na wanawake kwa ajili ya michuano mbalimbali msimu ujao. Habari za asubuhi mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, natumai umeamka salama na karibu katika wasaa wa habari asubuhi njema. Jina langu ni Fatma Hassan. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amefanya ziara ya ukaguzi wa shule ya kimkakati ya sekondari itakayosomesha masomo ya sayansi ya wasichana iliyopo Kwembe wilayani Ubungo na kumtaka mkandarasi kuhakikisha anakamilisha katika kipindi kilichopangwa. Hamisi Sulemani ana taarifa zaidi.
Chalamila ametoa agizo hilo wakati alipofanya ukaguzi wa shule hiyo ambayo Rais Samia Suluhu Hassan alitoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 5 kujengwa shule hizo katika mikoa 16 ya Tanzania bara.
Tambueni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya TAMISEMI tayari wamekushapangiwa wanafunzi hapa. Maana yake ni kwamba mwezi wa 8 huu wanafunzi wataripoti hapa. Na tayari tumekushaambiwa kwamba walimu si chini ya 12 wamekwisha patikana. Nafikiri pia afisa elimu anajua pia kwamba hata mkuu wa shule nadhani ameshateuliwa au bado.
Aidha, katika ziara hiyo Chalamila pia akatembelea kituo cha kimataifa cha mabasi cha Magufuli na kupokea malalamiko kutoka kwa uongozi wa kituo hicho pamoja na wafanyabiashara wa usafirishaji.
Changamoto zilizopo ni kama ifuatavyo: mapato ya kituo kushuka kutokana na baadhi ya mabasi kupakilia na kushushia nje ya kituo cha Magufuli na kuendelea kuikosesha mapato manispaa kama inavyoonekana katika jedwali namba 6.
Sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naweza nikasema stendi sijui ziko kama 10, sijaelewa, kwa sababu ukienda pale Shekilango stendi nani mabasi yako mengi na daraja la kuvuka watu kwa juu hakuna. Kila siku na mabasi pale yanatoka saa 11 kamili, watu wanagongwa sana na magari pale.
Magari yote yanapita yanashushia njiani. Kuna madereva teksi wanalipa, kuna bodaboda wanalipa, kuna bajaji zinalipa. Magari yote yakiondoka na abiria wanaenda kushushia kule, na maana hao wanalipa ushuru ambao hauna faida kwao. Mimi nilikuwa naomba mkuu wa mkoa tusimamie kwa hili, magari yarudi ndani. Mabasi yetu yanaondoka bure, hayana abiria.
Kutokana na malalamiko hayo, Bwana Chalamila akatoa kauli ya kufanyia kazi ajue kwa nini mabasi mengi hayaingii katika kituo hicho.
Na kwa kuwa LATRA wako hapa, nao watanipitisha mimi mkuu wa mkoa kwamba sababu ilikuwa ni nini, sababu ya kuondoa stendi ya Ubungo ilikuwa ni nini, sababu ya kurudisha stendi za Shekilango ilikuwa ni nini, sababu za kurudisha stendi mpaka pale Argentina za ABC sababu ilikuwa ni nini. Wakinipitisha kitaalamu nikawaelewa, manake mimi kwangu ni rahisi kufanya maamuzi. Lakini kama tungelikuwa tuna akili ya pamoja wote, na kama kwetu tungetumia akili ya Mwenyezi Mungu aliyetuumba wote, tukaacha uchizi mgongoni mwetu, maana yake ni kwamba mabasi yote yangeishia hapa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukran sana Hamisi Sulemani kwa taarifa hiyo. Naibu Waziri Wizara ya Mifugo na Uvuvi David Silinde amefungua maadhimisho ya Siku ya Ushirika Duniani ambayo kitaifa yamefanyika mkoani Tabora, huku akibainisha kuwa serikali itahakikisha ushirika unaendelea kuimarika ili kuwanufaisha wananchi wakiwemo wakulima, wafugaji na wavuvi ambao wamekuwa wakiendesha shughuli zao kupitia ushirika. Mwanahabari wetu Pendo Salo ana taarifa zaidi.
Akifungua maadhimisho hayo ambayo yanafanyika katika viwanja vya Ipuli Mnadani mjini Tabora, Naibu Waziri Silinde, mbali na kubainisha jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau katika kuimarisha ushirika, ametoa wito kwa makundi mbalimbali hususan vijana kujiunga kwenye vyama vya ushirika ili serikali iweze kuwawezesha kupitia vyama hivyo.
Pamoja na Wizara ya Kilimo, Dr. Samia Suluhu Hassan ametuelekeza kuhakikisha tunaboresha, tunadumisha na kuongeza hamasa ya wananchi Hususan wakulima na wafugaji na wavuvi kujiunga na vyama vya ushirika ili tuweze kukabiliana na umaskini. Katika mwaka wa fedha 2022/23 hadi kufikia mwezi Aprili, serikali kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo TIDB ilitoa mikopo ya shilingi bilioni 17.05 kwa vyama vya ushirika vya wafugaji na wavuvi.
Awali akieleza hali ya vyama vya ushirika nchini, mrajisi wa vyama vya ushirika nchini Dr. Benson Ndiege amebainisha mafanikio makubwa yaliyotokana na ushirika ikiwemo ongezeko la wanachama kutokana na elimu ambayo imekuwa ikitolewa.
Tume imemaliza kuandaa mfumo wa kielektroniki wa usimamizi wa vyama vya ushirika. Pia tumetoa elimu kwa maafisa ushirika 245 kwa lengo la kuimarisha usimamizi wa vyama vya ushirika. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa sababu kwa mwaka huu Tume ya Maendeleo ya Ushirika pia imepokea magari 16 ambayo magari haya yatakwenda kwa warajisi wasaidizi wa mikoa kwa lengo la kuimarisha usimamizi.
Maadhimisho haya ambayo kilele chake kitakuwa Julai mosi yamehudhuriwa na wadau mbalimbali ambao wamebainisha namna walivyojipanga kuendelea kuwanufaisha wanaushirika.
Iliyopita taasisi hii tumeweza kuvifikia vyama vya ushirika 640 na mikopo ambayo imeweza kutolewa kwenye sekta hii ya ushirika kupitia AMCOS na benki ya ushirika tumeweza kutoa mikopo yenye thamani ya Tanzania shilingi bilioni 212, na mikopo hii imeweza kuwanufaisha wakulima wadogo wadogo ndani ya vyama hivi vya ushirika wapatao 91,000.
Mwaka huu tuliweza kuzindua kituo maalum cha mafunzo pale Mbegani Bagamoyo. Benki ya CRDB imeshiriki moja kwa moja kuhakikisha vijana wale wanapata mafunzo stahiki ili wawe wafugaji wazuri. Na kama vile haitoshi, benki hii pia iliweza kusaidia uwekezaji kwenye ranchi za taifa.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Naibu Katibu Mkuu Elimu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Dr. Charles Msonde amewaelekeza viongozi wa halmashauri ya wilaya Sikonge na manispaa ya Tabora kuwasimamia mafundi kuongeza nguvu kazi itakayowezesha kukamilisha ujenzi wa miradi ya miundombinu katika shule za msingi na sekondari ili wanafunzi wanufaike na miundombinu hiyo. Dr. Msonde ametoa maelekezo hayo kwa nyakati tofauti akiwa wilayani Sikonge na manispaa ya Tabora mara baada ya kuhitimisha ziara ya kukagua utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa miundombinu ya shule za msingi na sekondari katika halmashauri hizo. Dr. Msonde amewataka viongozi hao kuhakikisha ndani ya siku mbili katika maeneo yote ambayo ujenzi wa miundombinu ya shule za msingi na sekondari unaendelea kuna kuwa na mafundi wa kutosha ili kukamilisha miradi hiyo kwa wakati.
Katika maeneo yote ya ujenzi wa shule za msingi yanayoendelea, mafundi wanatafuta wa kutosha kukabiliana na mahitaji yale ambayo shule zetu zinatakiwa zijengwe ili tuweze kukamilishwa kwa wakati. Hata kama itatokea tarehe 30 mwezi wa 6 tusiweze kumaliza, lakini angalau zikiwepo hata siku 10 mbele tuwe tumeweza kumaliza yale yaliyotakiwa sisi tuyamalize. Tumepitia vile vile miradi yetu kule ya sekondari kidato cha tano, nadhani hasa shule ile ya Kamagi. Pale Kamagi nadhani mmekuta ujenzi wa mabweni uko chini sana. Mabweni yetu yako kwenye msingi na ndio wanaendelea kumaliza uwekaji wa majamvi. Hali hiyo ukiangalia na malengo ya ukamilishaji wa majengo yale.
Sisi kwa pamoja na wasaidizi wenzangu tutajitahidi kujipanga vyema ili tufuatilie yale yote ambayo umeeleza, licha ya masuala ya miradi, lakini pia umezungumzia kwa kiasi kikubwa sana huduma kwa walimu. Nikuahidi tu tutajitahidi kuyasimamia haya maelekezo yote na tutakuletea taarifa kama ulivyo.
Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2023 umeanza kukimbizwa katika mkoa wa Arusha ambapo utaweka mawe ya msingi, kuzindua, kufungua na kukagua miradi 62 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 47.29 katika mkoa huo. Novatus Makunga ana taarifa zaidi.
Taarifa hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella wakati anapokea mwenge huo wa uhuru kwa mwaka huu wa 2023 kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu katika kijiji cha Tingatinga wilayani Longido mkoani Arusha.
Katika miradi hiyo, miradi 16 itawekwa mawe ya msingi ikiwa na thamani ya bilioni 26.9. Miradi 14 itazinduliwa ikiwa na thamani ya bilioni 11.2. Miradi 8 itafunguliwa ikiwa na thamani ya milioni 694.9. Miradi 24 itatembelewa na kukaguliwa ikiwa na thamani ya bilioni 8.5.
Mwenge wa Uhuru umeanza na wilaya ya Longido kwa kupita katika miradi yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 37.3 ambayo ni pamoja na uhifadhi wa mazingira na baadaye kuweka jiwe la msingi katika jengo la upasuaji katika hospitali ya wilaya ya Longido. Kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa Abdallah Shaib Kaim ameelezea umuhimu wa mradi huo wa ufugaji wa nyuki kuendana na ujumbe wa mwenge wa mwaka huu, yani tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa, huku wadau wa mazingira wakielezea kwamba mradi huo umeuanzisha kwa lengo la kuwadhibiti tembo.
Na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru pamoja na viongozi mbalimbali na wananchi wamepata nafasi na fursa ya kushiriki katika kutembelea na kujionea juu ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na wana kikundi chetu. Kwa dhati kabisa itoshe kusema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbio za Mwenge wa Uhuru baada ya kutembelea zimejiridhisha na zinapongeza kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Tunaamini wanachokifanya ni pamoja na kuunga mkono kwanza kujipatia kipato ikiwa kama sehemu yao ya ajira. Kama itoshi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni pamoja na program za kuendelea kufanya uhifadhi na utunzaji wa mazingira yetu.
Lakini kwa upande wa mazingira imekuwa ni chanzo kizuri cha kuweza kupambana na wanyama waharibifu, hasa tembo wanapoingia katika mashamba. Kwa hiyo mizinga mingi ambayo tumeona leo katika eneo la Tingatinga ni mizinga ambayo imefadhiliwa na mashirika wadau wa mazingira.
Mwenge huo utakuwa katika mkoa wa Arusha kwa siku 7 katika halmashauri za wilaya 6 na halmashauri ya jiji la Arusha, ukikimbizwa kwa jumla ya kilomita 1168.47. Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Asante Novatus Makunga. Wizara ya Madini chini ya Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini nchini GST umebaini uwepo wa madini ya dhahabu katika kijiji cha Kitaita na Leshata wilayani Gairo mkoa wa Morogoro, ambapo umewataka wachimbaji wadogo kutumia tafiti hizo ili kuongeza tija katika uchimbaji wao. Jimmy Mengele ana taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na mjiolojia mkuu kutoka Taasisi ya Utafiti na Madini nchini Yusto Shime baada ya kukusanya taarifa ya utafiti kwa kuchukua sampuli 21 na kubaini uwepo wa kiwango kikubwa cha madini katika vijiji vya Kitaita na Leshata na kutoa ushauri kwa wachimbaji wadogo kuchimba kwa tija.
Kinachosababisha dhahabu kuwepo kwenye maeneo haya. Na tuliweza kuchukua sampuli kama 21 kutoka kwenye mashimo ya wachimbaji wadogo. Vilevile tulichimba mashimo mapya, na matokeo sasa ya utafiti yalionyesha kuwa kuna vitu vinavyo control dhahabu kwenye maeneo haya ambavyo ni misigano au tuseme shear zone, mikunjo au folding. Kwa hiyo dhahabu ilionekana hasa hasa kwenye mikunjo na imeweza kuonyesha dhahabu mpaka kufikia kiwango cha wastani wa ppm au gramu kwa tani 36.
Nao wachimbaji wadogo wameishukuru Wizara ya Madini kwa kufanikisha tafiti hizo, huku wakieleza uchimbaji holela kwa kubashiri ulikuwa ukisababishia hasara kubwa.
Sababu hapo mwanzoni tulizoea kuona kwamba wachimbaji wanachimba kwa kubahatisha tu, yani kama wanapiga ramli.
Baada ya GST kutuonyesha muundo wa madini na njia zinavyokaa, kwa hiyo wakifuata maelekezo haya ya kitaalamu ni kwamba sasa hivi hawatakuwa na haja ya kutumia nguvu kubwa zaidi bila kupata chochote.
Naye mkuu wa wilaya ya Gairo Jabir Omar Makame anaeleza jinsi tafiti zitakavyowasaidia wachimbaji wadogo kuona mwelekeo wao katika shughuli za uchimbaji, ikiwa ni pamoja kwenda kuchagiza uchumi katika wilaya hiyo.
Kwamba katika eneo lile ambalo lililofanyiwa utafiti la kata ya Leshata Kitaita, madini ambayo ya dhahabu yanayopatikana ni madini ya kiwango kikubwa, lakini pia sio madini ambayo yanatokana na mchanga, ni yale ambayo yamebebwa na mwamba.
Kwa taarifa hizi zitawasaidia sana wachimbaji wadogo kuweza kuona wapi wanaweza kujielekeza katika shughuli zao za uchimbaji.
Maeneo yote haya yameonekana yana uwepo wa madini ya dhahabu kiwango cha kutosha. Hivyo basi nitoe wito tu kwa wachimbaji wetu wa wilaya hii ya Gairo kuwaje wazitumie hizi taarifa za utafiti ili waweze kuchimba kwa tija zaidi.
Jimmy Mengere, Channel 10, Morogoro.
Wamiliki wa ardhi na wenye leseni za uchimbaji madini wametakiwa kuzingatia taratibu, miongozo na sheria za nchi kwa lengo la kukabiliana na migogoro ya ardhi baina ya pande hizo mbili yanayoibuliwa madini, hali inayopelekea kupoteza muda mwingi kulumbana badala ya kuzalisha madini, hasa kwenye migodi ya wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu hapa nchini. John Mponeja anaripoti.
Akizungumza kwenye kikao cha kutatua changamoto ya migogoro ya ardhi baina ya mmiliki wa shamba inayosadikiwa kuwa na dhahabu Bilemi Jona na mmiliki wa leseni Mohamed Ali katika kijiji cha Mwamapuli kata ya Kinungu wilayani Igunga mkoani Tabora, afisa madini mkazi wa mkoa huo Mhandisi Abel Madaha amesema uelewa mdogo wa sheria za madini na kuwepo kwa vishoa katika mgodi huo ndio chanzo cha kuleta malumbano.
Utaratibu ulishafuatwa, sheria zilishafuatwa, hakuna kilichovunjwa. Mwekezaji amefuata utaratibu na maslahi ya mama tumeyalinda kwa kiwango kikubwa kabisa kuhakikisha kwamba yeye naye ananufaika kutokana na mradi ule.
Kwa upande wake, afisa ardhi wa wilaya Igunga Musa Nkindwa amesema ofisi yake imeanza utaratibu wa kutoa elimu kwa jamii hasa inapotokea baadhi ya wananchi kuingia kwenye migogoro ya ardhi.
Maelezo yetu yalilenga kutoa elimu ili kuwasaidia hawa pande zote mbili waweze kuelewa, kuwa na ufahamu kuhusiana na hili jambo.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Igunga akiwa ameambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo, afisa tarafa wa Manonga Martha Teveli amesema serikali imehakikisha haki inatendeka kwa kila upande katika uwekezaji wa uchimbaji madini kwenye mgodi huo wa Mwamapuli.
Clip iliyotembea kwamba bibi anaondolewa kwenye eneo lake. Hizo habari zilikuwa ni za upotoshaji na tumethibitisha jana kwa kutuma wataalamu wetu wakazungumza na bibi na wakazungukia lile eneo lote na wakajiridhisha kwamba eneo liko nje kilomita karibia 2.
John Mponeja, Channel 10.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bagamoyo kimeiagiza viongozi kila kata kuweka mabango ya bei elekezi ya dawa na huduma za afya zinazotolewa katika kila zahanati na vituo vya afya ili kuondoa sintofahamu ya gharama za matibabu hususan kwa watoto na wanawake wanaokwenda kujifungua. Margaret Malisa na taarifa zaidi.
Agizo hilo limekuja baada ya Mbio za Bendera kupokea malalamiko ya wananchi kuhusu kutozwa fedha nyingi hususan kwa wanawake wanaokwenda kujifungua katika kituo cha afya Kerege.
Mbio za bendera zinaelekeza kwamba sasa bango likabandikwe, bei za tiba za dawa zijulikane, ili wananchi manunguniko yaweze kupungua. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, research tuliyoifanya yako baadhi ya maeneo mabango yamebandikwa bei, wananchi kina pale ndio dawa hazipo. Naambiwa tu bei hizi hamna, kanunueni nje. Baadhi ya waganga hawa wana maduka yao nje pale ya nini? Vituo wanafanya biashara na wanaelekeza ndeni kachukue duka fulani. Kwa hivyo jamani, lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa kuwa wazi, kwa kuwa kweli, tuendeni haki.
Awali akizungumza kwa niaba ya kamati ya siasa, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya Bagamoyo Abubakari Mlawa aliagiza viongozi wa kata kufanya vikao vya mara kwa mara na wananchi ili kueleza mazuri yanayofanywa na serikali yao ikiwa ni pamoja na uboreshaji wa huduma za afya.
Changamoto ya hapa nayoiona kwamba hakuna ule uwazi na wananchi vile vile, kama nilivyosema awali, hawashirikishwi, na ndio maana malalamiko ya afya yanakuwa mengi. Kwa hiyo kuanzia sasa, Mheshimiwa Diwani, tufanye utaratibu wa vikao vya mara kwa mara, maamuzi yote ya serikali wananchi waweze kuyafahamu.
Mbio za Bendera zinaendelea katika kata zote kwa lengo la kukagua uhai wa chama, kuzindua mashina ya chama, utekelezaji wa ilani na ukaguzi wa miradi ya maendeleo. Margaret Malisa.
Asante Margaret Malisa.
Mkuu wa wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, Wakili Julius Mtatiro ameiomba Wizara ya Maliasili na Utalii kuongeza vituo vya kudhibiti wanyama wakali wakiwemo tembo baada ya wananchi wawili wa tarafa ya Lukumbule kuuawa sanjari na uharibifu mkubwa wa mazao ya wakulima. Dita Nyoni anaripoti.
Akitoa taarifa ya vifo vya wananchi wa wilaya ya Tunduru kuuawa na mnyama tembo na kufanya uharibifu wa mazao ya wakulima, Wakili Mtatiro amemwambia mkuu wa mkoa huo Kanali Labani Thomas ya kuwa iwapo kila tarafa kutakuwa na kituo cha askari wa wanyamapori, changamoto hiyo itatoweka.
Ambayo ni eneo la wanyama wakali na waharibifu tembo, ambalo hivi karibuni limechukua maisha ya idadi ya juu ya wananchi, tofauti na season zilizopita. Kipindi hiki cha mvua wananchi waliouawa na tembo ni wengi zaidi kuliko kipindi chochote cha mvua ambacho mimi nimekuwepo hapa Tunduru kama mkuu wa wilaya. Iko haja wizara ikatuongezea Rangers post za kutosha.
Itasaidia hata kutokuharibu mahindi, mpunga, mtama wa wananchi na hata viazi ambacho wananchi wanalima katika maeneo yetu.
Baada ya kufa wananchi wawili wa tarafa ya Lukumbule, nafikiri wizara ilituma askari kuelekea katika mji huo, na mimi ghasia ile ilipungua.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa Kanali Thomas akiwa kwenye baraza maalumu kwa lengo la kujadili hoja za mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG kwa mwaka 2021-2022 ametoa pole kwa wananchi wa wilaya hiyo, ambapo amesema ofisi yake imefanya mawasiliano na wizara.
Kwa sababu tembo tulishafanya mawasiliano na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, na mimi nilimwandikia ile taarifa na nilimwonyesha masikitiko ya watu wangu. Ni kweli kwamba safari hii ndio tembo walikuwa wameumiza watu wengi sana Tunduru, wengi.
Kutoka Ruvuma, Ditanyoni, Channel 10.
Asante Dita Nyoni kwa taarifa hiyo. Na sasa tuangazie pia kwa upande wa habari za michezo na burudani. Ligi ya taifa ya mpira wa wavu inaendelea kushika kasi katika viwanja vya TCC Gwambina vilivyopo jijini Dar es Salaam na kushuhudia ushindani wa hali ya juu kutoka kwa timu za mikoa mbalimbali nchini, ushindani ambao utasaidia kuitengeneza timu bora ya taifa. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na Channel 10 Michezo, kocha mkuu wa timu za taifa za mpira wa wavu Tanzania Alfred Serengia ameeleza namna ligi hiyo inavyosaidia kuwapata wachezaji imara watakaosaidia kuitengeneza timu bora ya taifa, huku akipongeza uwepo wa wachezaji wachanga watakaojenga timu imara za vijana.
Receiver attackers. Kwa hivyo tunaangalia performance ya wachezaji wetu na jinsi gani mchezaji anaiva ama amekuwa vizuri katika kila idara. Kwa hivyo tunaamini kuna wachezaji ambao tunawachukua hapa ndani ya nchi, lakini vile vile tunao wachezaji ambao wako nje ya nchi wanacheza profession, pia tunawazingatia. Kwa hivyo ni imani yangu kubwa kwamba mwisho wa mashindano haya tutakuwa tumeshapata kikosi kamili na hichi kikosi baadaye kitaenda kutangazwa kwa upande wa wanaume na wanawake.
Kwa upande wa wachezaji wanaoshiriki mashindano hayo, wameeleza umuhimu wa ligi hiyo na kuvutiwa na ushindani uliopo kutoka timu mbalimbali utakaowasaidia kujifunza na kujiimarisha zaidi, huku wakiupongeza uongozi wa TAVA kwa kuongeza ubora wa ligi.
Kwanza tunashukuru kwa mashindano haya. Tumecheza leo asubuhi na timu ya Arusha Pentagon. Tumeshiriki vizuri mashindano na pia tunaendelea vizuri.
Kivita. Sisi ndo mara ya kwanza au mimi kama mimi binafsi ni mara ya kwanza kushiriki hii ligi, ila naona kuna ugumu kwa sababu ya ugeni wa hizi ligi, ila tutapambana kwa kiasi fulani ili kuonesha juhudi na kipaji katika haya mashindano.
Jeshi Stars pointi 8, Nyuki pointi 4.
Asante kwa taarifa hiyo Juma Mohamed kwa kutukamilishia pia taarifa ya michezo na burudani. Na tumekamilisha kwa upande wa Asubuhi njema. Na sasa tunaelekea kwa upande wa uchambuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Endelea kubaki nasi.